Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya kabisa, na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Leo nilikuwa nahitaji kuleta kisomo cha tasbihi. Huwa watu wengi wakitazama tasbihi wanaweza kuidharau, lakini tasbihi ikifanyiwa kisomo, tasbihi ina nuru kubwa sana pale unapovuta nyiradi. Kama una tasbihi yako, basi unaweza kuipeleka ukafanyiwa kisomo kwa shehe aina yoyote yule ambaye ni shehe ambao unajua ni shehe kweli. Maana sasa hivi mashehe ambao si mashehe wako wengi sana. Tasbihi ina nguvu sana. Na kitu kingine nataka niwakumbushe kwamba kuna wakati mwingine ukikaa ukitulia, basi jaribu kuvuta nyiradi, kutaja majina ya Mwenyezi Mungu 99. Hakika nuksi na mikosi zitakuondokea kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na baraka zitakuwa juu yako kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nawasihi sana ndugu zangu, mkurubie Mwenyezi Mungu ili mambo yako yawe mepesi. Mkurubie Mwenyezi Mungu ili mitihani kuondokee. Mkurubie Mwenyezi Mungu ili kila jambo liwe jepesi kwako. Mkurubie Mwenyezi Mungu wala usiyatende madhambi. Nafsi yako iwe na kusuta pale unapotenda madhambi na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mimi nawasihi sana ndugu zangu. Dunia sasa hivi imefika mwisho na ndo nyakati za mwisho. Inatakiwa kukiri makosa na kumwomba Mwenyezi Mungu yasiwakute wenzetu yale ambayo atawakuta na yasitukute pia. Kwa hiyo tunaomba sana, unapoamka asubuhi basi mshukuru Mwenyezi Mungu, na unapolala mshukuru Mwenyezi Mungu. Kila unapotembea mshukuru Mwenyezi Mungu, kwa kila dakika tija taja majina na Mwenyezi Mungu na kumshukuru pia. Mimi ni hayo tu, tukutane tena katika makala nyingine. Ila usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Bye bye.